Watoto 11 wamenusurika kifo wilayani Handeni mkoani Tanga baada ya kula matunda yanayodaiwa kuwa na sumu na kusababisha kutapika na kulegea. Wakisimulia mkasa huo, baadhi ya wazazi wa watoto hao wamesema kuwa ilikuwa majira ya saa 12 jioni, walishangaa kuona watoto wanatapika na baada ya kuwauliza wakasema wamekula matunda yaliyopo nyumbani hapo kama wanavyoeleza.
Ilikuwa muda wa saa 12:30 ndio tuliwashtukia watoto wanatapika. Baada ya kurudi kwenye michezo, wanarudi nyumbani watoto wanatapika. Kuwauliza na nini, wakasema tumekula matunda. Matunda gani? Ndio watoto wenzao wakawa na ya chuma wakayaleta. Kuyaleta tukanunua maziwa kuwagea, kila tukiwagea wanatapika, kila tukiwagea wanazidi kutapika, ndio tukachukua tukawaleta hospitali. Ila tunashukuru walipata huduma mapema na sasa hivi wanaendelea vizuri.
Wazazi tulipata taharuki baada ya kuona watoto wanatapika na wanalegea, lakini kutapika kwa kukawa ni mfululizo, yule anatapika, yule anatapika kwa wakati mmoja. Baada ya kuwahoji wakasema tumekula matunda ambao ni wanasema koroshi za kisasa. Kuja kugundua ni matunda ambayo yana asili ya sumu, wakakimbizwa hospitalini.
Mganga wa zamu wodi ya watoto hospitali ya mji wa Handeni Steven Julius amesema walipokea watoto 11 wakiwa wanaumwa na baada ya uchunguzi walibaini kuwa watoto hao wamekula matunda ambayo yaliwavuruga tumbo.
Tulipokea watoto 11, inasemekana walikula matunda ambayo hayaliwi. Kwa hiyo walikuja na hali ya kutapika na tukahudumia, tumekaa nao kama masaa 12. Kwa uchunguzi wetu tuliofanya, hatujapata tatizo kubwa sana zaidi ya mchafuko wa tumbo tu. Kwa hiyo wanaendelea vizuri na wote wataruhusiwa.
Mtendaji kata ya Vibaoni Zainabu Mhanga amesema kutokana na athari hizo, lengo ni kuhakikisha lisitokee tena, kwani watu wamepanda kama uzio. Wameanza zoezi la kukata miti hiyo kwenye jamii.
Kwa mazingira niliyosikia, watoto wanachukua matunda wanayapasua, wakifika ndani kuna tunda inaonekana jeusi, ile jeusi nalo pia wanalipasua, ndani kuna kiini cheupe. Kile kiini cheupe ndicho walichokula wale watoto, wenyewe wanaita ni korosho mpya. Mpaka sasa hivi watoto 11 wameathirika na huu mti kwa kula matunda ya mti huu. Hatua tuliochukua kama kiongozi wa kata ni kukata huu mti ili usiwepo, kwa sababu tumegundua kumbe una sumu.
Tukio hilo ni la tatu ambapo kwa Vibaoni ni mara ya pili, pia iliwahi kutokea kwa kata ya Kwenjugo kwa watoto kula matunda hayo. Baada ya wazazi kubaini miti hiyo ina madhara, zoezi la kuikata liliendelea kama ifuatavyo. Mtazamaji, hii ni miti ambayo matunda yake wamekula watoto, ambapo baada ya kula matunda hayo walianza kutapika na wazazi kuwapeleka hospitali. Kutoka hapa kata ya Vibaoni wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Asmani, Mwananchi Digital.